Inaletwa ndani huku, cheza kichwa kule, anakataa Byron Otieno, anauliza iliingia Clinton Kinanga, lakini goal line clearance yake Byron Otieno Ngolima. Wamepata mali Isaac Otieno, Wasambo ameikosa Wasambo. Kinanga Okinyi, akaja David Simiyu, Marvin Omondi na Bwire. Marvin analeta ndani, Marvin anaidaka na anasema ni goli, alidakia ndani. Sebastian Wekesa, ilionekana kama cross. Marvin Omondi, nguvu mpya Marvin Omondi, maajabu yanatokea, aliishia kwenda nao ndani. Kipa Sebastian Wekesa. Wamenyanyuka mashabiki wa Kenya Police. Steve Biko analeta ndani, ametoka langoni Job Ochieng, nafasi ile anayo bado Kigan ameikosa. Kwanza iliishia bila bila, lakini kipindi cha pili mwanzoni ukawaleta David Rishura, ukamleta Marvin Omondi, lakini pia ukaongeza nguvu tu ndani ya midfield yako, na mwisho wa siku umepata goli moja. Coach, unazungumziaje mchezo wenyewe?
Mchezo ulikuwa mzuri na cha kwanza ni tuliheshimu mpinzani kwa sababu ni timu ambayo ina vijana na wanacheza. Kwa hiyo hali ya uwanja lazima uwe makini. Sisi tuko na pressure ya kupata point tatu kuliko anyone. Kwa hiyo napasha kuwa na hesabu. Kipindi cha kwanza ni nadhani kama sijakosea kuna goli tulikuwa tulipata, refa hajaamua, basi tulipush tukawafanyia hiyo changes second half ambayo imetupa hiyo goli moja. Baadaye tena nikachange ili niweze ku maintain na hilo kwa sababu muhimu kwanza ni point tatu. Kwa hiyo nashukuru Mungu imeenda sawa, Mungu akabariki mipango, kwa hiyo nashukuru Mungu. Yeah.
Lakini pia Marvin Omondi alikuwa analeta kitu tofauti. Ni kipi ambacho ulikikosa kwa midfield yako ili kuweza kuongeza nguvu?
Nikwambia ni plan A na B. Aliyeanza aliweza ku maintain katikati, nilisubiri yeye aingie aweze kusaidia ile pressure ya juu kwa sababu walikuwa wanacheza offside trap. So nilihitaji mtu anaweza kufanya ile box to box, ndio sababu nimekuwa nimempa 0.45 minutes ili aweze kunipa 100% kama gisa alifanya. Yeah.
Kocha, na sasa mapambano yanazidi kuendelea, kila mtu anashinda mechi zake.
Yeah, ndio hiyo, kila mtu ashinde mechi zake afu then tutajuana huko mwisho huko. Alright, so.
Asante coach na kila la heri kwa mchezo wenu. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu zaidi, lakini kipindi cha pili angalau tuliweza kuona timu inatengeneza nafasi na mwisho wa siku wapinzani wameondoka na alama moja. Unazungumziaje mchezo wa leo?
A hard one to take in, but I believe we'll pick up from this game. The boys did a good job. The boys did a good job. But we'll keep on adjusting and switching and until we get it right. Yeah.
And you decided to change the shape of your midfield, bringing in Victor Ngume in the start of the second half, and again bringing in Zablon and Musambai, trying to at least get a goal.
We tried to go physical with the opponent, but it proved hard for us. So we brought in the, I think, we tried to handle it tactically, technically to match up the police players. I think that's what we did.
Thank you, coach, and all the best in your next match.
Thank you.